Hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ni ndani ya jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam kilomita 0, jengo lenye ukubwa wa takriban mita za mraba 13,800 hivi, na hapa ndio eneo la kwanza kabisa unapoingia ndani unafikia hapa, ni katika floor ya kwanza kabisa. Karibu sana mtazamaji. Leo hii katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, shirika la Reli Tanzania TRC linapokea ugeni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Ni bodi ya wakurugenzi ikiongozwa naye gavana wa Benki Kuu ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi hii, ndugu Emmanuel Tutuba. Wanakuja hapa kutazama kile ambacho kinatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania, ikiwa ni moja kati ya miradi inayotazamiwa kuingiza mapato makubwa kwa serikali eneo la uchumi, hasa ukizingatia kwamba BOT ni taasisi muhimu katika eneo hilo. Na ziara hii ilianzia bandari ya Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, bandari na reli zinafanya kazi kwa karibu na kila moja inategemea nyingine ili kufikia ufanisi wake. Hapa kwa upande wa shirika la Reli Tanzania, ziara hii ilianzia pale ofisi za shirika la Reli Tanzania makao makuu hapa Dar es Salaam, ambapo walipokea wasilisho kuhusiana na shirika kwa ujumla, lakini pia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, na baadaye kuhamia hapa kilomita 0 na kutembelea maeneo tofauti tofauti ya jengo kama ambavyo nashuhudia kwenye picha hapo, na baadaye tulipata nafasi ya kuzungumza na gavana wa Benki Kuu ndugu Emmanuel Tutuba na kutueleza lengo hasa la ziara hii, lakini hasa amegusia matokeo ya mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia miradi mingine ikiwemo kule bandarini walikoanza kutazama maendeleo ya ujenzi ya miradi ya bandari, namna gani miradi hii yote inaweza kuleta matokeo chanya kwa nchi kwa ujumla, lakini Mtanzania mmoja mmoja.
Kwa ujumla tulikuwa na lengo kwanza la kuangalia uwekezaji ambao serikali imefanya katika muktadha wa kukuza uchumi, sababu sisi kwa mujibu wa sheria Benki Kuu ya Tanzania tunao wajibu na dhamana ya kusimamia masuala mbalimbali ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuangalia mapato hasa ya namna tutakavyoweza kupata dola za Kimarekani au fedha za kigeni, sababu kwa mujibu wa sheria tunatakiwa pia tuangalie upatikanaji wa fedha za kigeni. Kwa hiyo tulipoenda kutembelea bandari, tunafahamu wanaingiza fedha nyingi za kigeni, lakini na huku kwenye TRC tulitaka pia kuangalia namna ambavyo miradi hii inategemeana, na tumepata maelezo kwa ujumla uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya. Na hapa kwenye jengo hili la Tanzanite tumetembelea humo ndani, tunaona kila kitu, mitambo imeshawekwa mpaka control rooms, tunaona mambo yako tayari sasa kwa ajili ya kuanza utekelezaji hivi punde mabehewa atakapokuwa yamefika. Lakini ilikuwa twende mpaka eneo lile la Kwara hapo Kibaha, ambapo pale kuna maeneo ambayo reli hii itafika kwenye maeneo ya viwanda, lakini kwenye maeneo ya bandari kavu na eneo la TPA ambapo litakuwa sasa linaunganisha pale behewa za kwenda au treni za kwenda maeneo mbalimbali. Sasa kwa ujumla wake tunaona kwamba uwekezaji huu ni kweli umelenga kukuza uchumi, na tulikuwa tunajaribu kushauriana nao namna ambavyo aidha uchumi wa mtu moja moja, uchumi wa makampuni, uchumi wa upande wa serikali kwa maana ya mapato ya serikali, na hata uchumi wa nchi kwa ujumla utakavyoweza kuunganishwa ili tukuze mauzo ya kwenda nje.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV kutoka Benki Kuu ya Tanzania, Gavana Emmanuel Tutuba amezungumza hapo kuhusiana na picha kubwa ya matokeo ya utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, picha kubwa ya matokeo ya kiuchumi kwa maana ya nchi kwa ujumla na mwananchi mmoja mmoja. Lakini pia tulikuwa naye hapa kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Senzige Kisenge ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, lakini pia ni mkurugenzi wa idara inayosimamia masuala ya TEHAMA. Amezungumza mapokezi ya ziara hii, lakini pia yana matokeo gani ama faida gani kwa shirika na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, hasa ukizingatia BOT ni moja kati ya taasisi muhimu sana katika eneo la rasilimali fedha zinazowezesha utekelezaji wa miradi hii.
Ziara hii ina umuhimu sana kwa sababu BOT ni mmoja wa wadau wakubwa kwetu.
Kwa sababu ndio wanaosaidia kutekeleza malipo ya fedha za wakandarasi kutoka kwenye chanzo, kwa sababu wao ndio benki mkubwa kabisa wa serikali. Kwa wao ndio wanaotekeleza malipo kwa ajili ya wakandarasi. Kwa hiyo hawa ni watu muhimu sana kwetu, na ndio maana ilikuwa ni vizuri, tumefurahi kwamba wamekuja kuona msaada wanaotupa na juhudi zao zina mafanikio gani na zimesababisha kitu gani hata sasa. Kwa hiyo tumefurahi kumkaribisha Mheshimiwa Gavana pamoja na bodi yake kutembea. Tumepata ushauri ambao wametupatia, na nadhani ushauri wao utauchukua ili izidi kuboresha tunapoendelea kutekeleza mradi huu.
Kama ambavyo nilikufahamisha awali, ziara hii ya bodi ya wakurugenzi ya Benki Kuu ya Tanzania ilianzia bandari ya Dar es Salaam, eneo ambalo litategemea sana mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa katika kuhakikisha kufikia ule ufanisi wake, kwa maana ya usafirishaji wa mizigo kutoka bandarini kuelekea mikoa ya bara na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumzia nchi za magharibi mwa Tanzania, kwa mfano DRC, Burundi, Rwanda na nchi kama hizo. Sasa kutoka bandari ya Dar es Salaam tunaye hapa mkurugenzi akizungumza namna ambavyo uwekezaji huu wa usafiri huu wa kisasa, miundombinu hii ya kisasa utakwenda kubadilisha kabisa utendaji kazi wa bandari na hatimaye kuletea ufanisi wa hali ya juu.
Kwa maana ya reli hii ya kisasa, kama nilivyosema, itaongezea ufanisi zaidi wa bandari, kwa sababu hivi sasa wewe ni shuhuda, usafirishaji wa shehena ndani ya bandari na nje ya bandari unategemea zaidi malori. Kwa hiyo unapoingiza reli hili la kisasa, maana yake ufanisi utakuwa mkubwa. Wewe ni shahidi kwamba barabara zetu zina changamoto nyingi sana za foleni, na uondoshaji wake kwa maana ya ile capacity kwenye barabara sio mkubwa kama utalinganisha na reli, kwa sababu reli haina msongamano. Ukichukua mzigo utapeleka moja kwa moja na utaingiza mzigo moja kwa moja bandarini. Kwa hiyo sisi tunachotegemea kwamba bandari hii itakuwa na ufanisi zaidi pindi reli yetu hii ya kisasa itakapoingia ndani ya bandari. Na hilo ndio lengo. Tumesikia pale kwamba ile capacity ya reli ni zaidi ya tani kama milioni 17. Hicho ni kiasi kikubwa. Sasa sio tu abiria peke yake wanaweza kufikisha hiyo capacity, ni mzigo, na faida ipo kwenye mzigo kwa maana ya shehena. Utaupata wapi mzigo? Bandarini na kutoka kule nje, kwa maana ya export cargo na import cargo.
Hapa tulipo ni kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro cha ujenzi wa reli ya kisasa, mahala ambapo safari ya mtandao wa zaidi ya kilomita 2000 za awamu ya kwanza na awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa inaanzia. Mara hii kipande hiki cha kwanza kikiwa zaidi ya asilimia 98 ya utekelezaji wake. Na unafahamu ya kwamba moja kati ya kazi ambazo zimesalia hivi sasa ni ujenzi wa njia ya reli kuelekea bandari ya Dar es Salaam, ndio hasa kazi kubwa ambayo imesalia kwa hivi sasa, ikiwemo kazi nyingine ndogo ndogo za umaliziaji. Kutoka hapa Dar es Salaam, jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa. Endelea kuitazama TRC Reli TV, kazi iendelee.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.